Siku zote nimekuwa nikiamini kwamba mimi ndiye mtu pekee ninayepitia maumivu ya mapenzi. Kumbe si hivyo, kuna watu wamenizidi. Yaani wanapitia maumivu ya mapenzi mpaka wanafikia kuwa machizi.
Nabii mtoto mama yake yashamkataa, baba yake ndo hivyo anaugua ukichaa,
Karibu binti.
Asante.
maisha yake ameyaona kama anaokota makopo
Leo nimeamini, nimeona hadithi za mitume na manabii. Kwani hizo historia bado zipo?
anapitia changamoto, sio mtu mzima, ni mtoto, maji marefu ya
Hadithi za mitume na manabii
Ndiyo.
unamaanisha nini?
Wakati nipo njiani nakuja huku, nimemwona chizi na mwanaye, tena wanapendana sana. Sasa sijajua kati ya baba na mtoto nani anazo nani hana, au wote hawana kabisa?
Binti yangu, unajua uwepo wa vitu vya ajabu duniani ndio inadhihirisha uwepo wa Mungu, na kila kitu unachokiona kinachokushangaza basi Mungu ndio amepanga iwe hivi. Na vipi kuhusu wewe na mume wako, mnaendeleaje?
Mi mume wangu bado yupo vile vile, anakunywa pombe, anarudi nyumbani ananipiga, namfumania katika meseji, yaani hajabadilika.
Pole sana, lakini Mungu ndiyo kila kitu. Ukimtumainia yeye, basi atakuinua. Usichoke kumwombea, sali, funga kwa imani, ipo siku mume wako atabadilika. Ukiwa na imani ya kweli, basi Mungu atakuinua. Binti yangu, hebu fumba macho tuombe. He Mungu Baba uliye juu, wewe ndiyo kila kitu, nawe ndiyo nguvu, wewe ndiyo faraja kwa wanadamu. Muone binti huyu na ukatoe mwangaza kwake, ili aweze kufurahia uwepo wako.
Hakika leo ndo nafahamu kwamba kwa nini Mungu alikuleta kwenye dunia yangu. Pili, Na enjoy sana kila siku nikifanya na wewe, lakini hii ya leo nimeenjoy zaidi. Najivunia sana kuwa na wewe. Ah, Pili, nakupenda mno. Wewe ni mwanamke mzuri, wewe mwanamke mtaalamu mno. Na enjoy sana. Pili, Pili, ina maana au nijibu wewe hujaenjoy eh? Au unaniona kama siku zote nakwambia. Pili, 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 ah, Pili, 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 ah, wewe Pili, ah, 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 Pili, Pili.
Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah.
Hivi kwa nini kila mtu anaingia kwenye ugonjwa wa mapenzi lazima atoke na chozi?
Ni kwa sababu mapenzi ni wimbo mzuri sana, ila cha ajabu kila atakayewimba na kucheza wimbo huo hajui mwimbaji ni nani.
Natamani kila siku uwe hivyo hivyo, lakini da, ipo siku Mungu atakusaidia, utakuwa kwenye hali nzuri.
Nabii mtoto kimwona kachokora, amezoea shida, amesha saura. Nikimuangalia roho yangu inauma, baba ndo hivyo kichaa, mama kashamkataa. Kuokota makopo ndo imeshakuwa kazi yake, weni wanamtenga mpaka wale marafiki zake. Anapitia changamoto, sio mtu mzima, ni mtoto, maji marefu ya ugoko mama. Wengine anawasaidia wakimuona wanamdharau, wengine wakishajipata nabii mtoto wanamdharau.
Kalebo, Kalebo, Kalebo. Uko sawa kweli?
Sawa, shikamoo.
Mahaba. Kuna habari nimezisikia huko mtaani. Nimesikia unatembea na mwanafunzi.
Sio kweli shangazi. Unanisikilizia tu unajua.
Wewe unajua sheria ya nchi yetu, kutembea na mwanafunzi ni miaka 30 jela. Na mbaya zaidi ukimtia mimba ndo utapotea kabisa. Lakini wewe ni mtu mzima mwanangu, unajua baya na zuri. Una hiari yako kuchagua baya au zuri.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Vipi mwanangu?
Ah, guys. Nilijiona nahodha mzuri wa kuweza kuendesha kila aina ya meli. Ila hii sasa ni mtumbwi nilopewa. Tazama gizani, mawimbi yananiua.
Kalebo, yaani wewe ndiye mtu ambaye jana tu umetoka kuniambia kuwa haupendi mesali, lakini leo cha ajabu unaanza kuniongelea mesali. Kalebo, hebu niweke wazi, shida ni nini?
Mweusi yule demu wangu. Mwanamke.
Tayari sasa umeshakutwa na baba yake au na familia yake, unakimbizwa huko, umeona bora ukimbilie hapo huku unalia, si ndio? Kalebo, mimi nakusaidiaje sasa? Matatizo umeyatafuta mwenyewe. Kila siku nilikuwa nakwambia yule ni mwanafunzi Kalebo, unafeli. Ukutaka kunielewa. Leo amekukuta ndo unakuja na kuanza kunililia. Kalebo.
Maisha kutoka babake mo. Amezima. Mo amekufa. Dada amekufa kitu kwetu.
Kalebo. Ah. Kalebo amefia geto. Ah.
Nyie vipi?
Hamna shangazi.
Vipi, mbona hivyo?
Mtoto wangu amekwenda shule mpaka saa hizi hajarudi.
Kalebo amekufa huyu Kalebo. Kalebo, unajua kabisa ukikutana tembea na mwanafunzi ni miaka 30. Leo mwanafunzi kafia geto Kalebo, unataka tu tukapotee, ndio?